Mayele hauzwi. Uongozi wa Yanga umetamka kuwa mshambuliaji wao Mkongomani Fiston Kalala Mayele hayupo sokoni, lakini wapo tayari kukaa meza moja kwa klabu zinazomhitaji kwa ajili ya mazungumzo. Kauli hiyo imekuja mara baada ya mshambuliaji ambaye ni kinara mabao katika kombe la shirikisho Afrika mwenye mabao 6 sawa na striker Marumo Gallants Ranga Chivaviro kuwepo katika rada na baadhi ya klabu kubwa Afrika. Kati ya rada zinazotajwa kuwepo katika rada hizo za kumwania mshambuliaji huyo kwa ajili ya msimu ujao ni Orlando Pirates ya Afrika Kusini na US Berkane pamoja na Raja Casablanca, zote za nchini Morocco. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa hakuna mchezaji yeyote kwa hivi sasa aliyepo sokoni akiwemo Mayele anayetajwa kuwaniwa na baadhi ya klabu kubwa Afrika. Kamwe amesema kuwa kama uongozi upo tayari kumwachia Mayele kutokana na staa huyo kuwepo katika mipango mikubwa ya kutengeneza timu itakayokuwa imara na tishio kimataifa katika msimu wakati wakienda kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Ameongeza kuwa kabla ya kuanza mazungumzo hayo ya Mayele na hizo klabu, kikubwa wafahamu kuwa dau la Mayele hivi sasa linafikia zaidi ya bilioni 5 ambazo zitawashawishi wao wamwachie mshambuliaji huyo. Na nukuu maneno yake, "Nimeona taarifa nyingi kuhusu kuwepo ipo sokoni. Wafahamu kabisa hizo klabu zinazomhitaji kuwa Mayele ni mchezaji mwenye mkataba mkubwa wa kuichezea Yanga. Hivyo Mayele hayupo sokoni, lakini tupo tayari kufanya mazungumzo na hizo klabu zilizoonyesha nia kubwa ya kutaka kumsajili mshambuliaji wetu tegemeo kabla ya kuja, lakini wakae wakifahamu kuwa dau lake ni zaidi ya bilioni 5. Hatuwezi kuzuia mazungumzo na klabu nyingine, kikubwa taratibu zifuatwe, amesema Ali Kamwe. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za michezo mara tu zinapotoka.